Yesu asifiwe sana. Sio tunampa wakati tunataka tusituambie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kufundisha Mungu akiwa nasi, hivi vitu utaviona katika maisha yako. God is with you. When God is with you, you will see these things in your life. Four things. Kati Mungu yuko nayo, kuna mambo manne utaona katika maisha yako. Father, ninakushukuru maana wewe ni Mungu, ninakupa sifa, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuheshimu. Asante Bwana, nipe neema ya kuhubiri neno lako. Funuo toka juu mbinguni. Wacha Bwana ukatukuke mahali hapa na ukaheshimiwe mahali hapa, maana wewe ni Mungu unayeweza. In Jesus' name we pray. Amen. So four things zinaweza kutokezea katika maisha yako ikiwa Mungu yuko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. If you secure the spirit of God in your life, wakati umekuwa na Mungu, kuna mambo manne yanaonekana katika maisha yako. When ukiwa na Mungu, the presence of God will be upon you. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu unakuwa juu yako. Salamia mtu mwambie una uwepo wa Mungu, ama ujue uwepo wa Mungu ni nini? God's presence. Amen. And in order to see this presence of God, ili upate uwepo wa Mungu ni katika kudumu katika maombi. Haleluya. Kudumu katika maombi. Leo nilikuwa nakuzia tu waimbaji, siku moja Mungu atakuja kutufundisha, siku moja tujifundishe the dangerous nini, hatari ya kukaa na maombi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana while you pray, kwa mtu wa maombi huwa una open up to spiritual realms. Haleluya. Naweza kuomba ukaomba mpaka ukafunguka katika anga za kiroho. So wakati unafunguka, when you start seeing things, bila mapepo pia inakuwa attracted, inaanza kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini waimbaji? So if you don't know the word of God, mpaka uwe umejua neno, ukiwe mwombezi umejua neno. Amen. And that's what happened when you are a prayerful. Mtu ambaye yuko prayerful. Amen. Kuna maroho taka kupigana na wewe. Kuna maroho yanaweza kuja akakwambia ni Mungu. Ndio unaona watu wengi walioambiwa ni Mungu wanaweza kutoka kanisa after short time wakachanganyikiwa, si Mungu. Amen. Kwa nini? Ume open up to the spiritual realm. Amen. Wakati unafunguka na kuomba, unaanza kuona vitu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani hayuko tayari uone siri alizoficha. Anaanza kutuma maroho yaanze kupiga. But if you know the word and you know when he came to Jesus Christ, hakutumia mambo yake, he used the word. Hallelujah. Amekuja wakati uko kwa maombi, ameomba siku 40. Tena anamchallenge kupitia neno. Amen. Na iti angelikuwa mshirika wa saa angesema kweli imeandikwa niruke malaika watanikamata. Si imeandikwa hivyo? Lakini Yesu alielewa katika ulimwengu wa kiroho. Shetani anatafuta, anasema to you bow down to me. Bwana Yesu asifiwe sana. So kitu cha kwanza akitoka mlimani alijaribiwa jaribio la mwili. Jaribio lingine lilikuwa ni kuinamia. Amen. Kuinamia, niinamie tu nikupe hivi vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. So hao watu ambao wanapenda kukaa katika maombi na Mungu, hallelujah. Those people who dwells in the word, those people who dwells in prayer, those people who praise, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakaa katika maombi, wanasoma neno. Hao watu they are likely kukaa katika presence ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo Mungu unaweza kukaa juu ya hao watu. Hallelujah. Maana kwa nini? They are spending their time reading the word of God. Wana spend time yao kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So hao watu wanaanza kuwa more sensitive in the spirit. Praise God. Then the presence of God inakuja juu yao. Hapa tumekuwa tukifunga funga kidogo, nimeona watu wanaogopa saumu, sitaki kuwataja majina. Nao wanataka wakanyage mapepo na ingi. Salamia mtu mwambie kama unaogopa saumu. Maana Yesu alisema mambo haya hayaendi ila kwa kufunga na kuomba. Amen. Haleluya. Kuna milima mingine utasongesha tu kwa kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you become sensitive in the spirit of God, then you started attracting the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Musa alikuwa katika mlima. Mlima ambao alikuwa it was a mlima wa maombi.
Haleluya. Zaidi akaona kijito kinawaka na kiteketee. Musa akasema nitakeuka. He was attracted the presence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because he was on mountain. You cannot attract the presence of God when you are not praying. You cannot attract the presence of God when you are not reading the word of God. Because the Bible saying neno la Mungu ni Mungu mwenyewe kwa maandiko. By reading the word of God utapokea Mungu. By praying, Biblia inasema milima maombi inasongesha mlima. By praying utaanza kuinuka katika anga za kiroho. Amen. So you can't be just a Christian, you don't read the word of God, you don't pray, alafu sema uwepo wangu uwe na mimi. No. Maanake ukisoma hata maisha ya Moses, the Bible says alikuwa anaenda milimani, alikuwa anaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. And there is a time when he was on mountain. Biblia inasema Joshua naye alipaki hemani. He was packing, huko alikuwa anapaki maombi ya mtumishi wa Mungu akimwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. So the presence of God will come to you if you read the word of God. The presence of the Lord will come to you if you are a prayerful person. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. So nataka tusome katika hizi vitu vyote ukiwa na Mungu ni nini ambayo uta experience katika maisha yako? Vitu vinne. Kitu cha kwanza inaitwa supernatural favor. Nataka msomaji atusomee supernatural favor. Supernatural ni kibali kisichokuwa cha kawaida, si ndio? Wasomi ni hivyo. Haya, tusomee 39 Genesis 2 to 3.
Nitasoma Biblia Mwanzo 39 2 na 3.
2 to 3.
Biblia inasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Amen.
Amen.
Huyu ni Yusufu. Praise God. Biblia inasema, remember this is just a young boy in a stranger land. He is also a stranger. Praise God. Biblia inasema Bwana akamfanikisha, kibali cha ajabu kikawa juu yake. Yuko katika nchi ngeni. And the Bible said when this man, huyu alikuwa amemweka kwa nyumba yake, Potifa, alipoona mambo yote kwa huyu kijana inafanikiwa. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amembariki. Praise God. Kwamba kibali cha Mungu kilikuwa nacho, chochote alifanya kilifanikiwa. It means that ile nyumba aliingia, hata kama kulikuwa na vitu havifanikiwe, because of the favor that was upon this young man, ilienda kufanikiwa. Na huyu mtu akaona kwa macho. Praise God. When you are walking with God, mambo yako yanakuwa yanafanikiwa. The supernatural favor inakuwa juu yako. Na inapokuwa juu yako, si wewe peke yako unaona, hata walio karibu na wewe wanaona. Haleluya. Na Biblia inasema na Bwana akambarikia, kila jambo alilofanya lilifanya nini? Lilifaulu. Lilifaulu. Na huyu mwajiri wake alipoona hivyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba kitoka utembee katika kibali kisichokuwa cha kawaida. Haijalishi hichi kibali uko katika watu wageni, it doesn't matter. Haijalishi uko katika nchi ngeni, the supernatural favor of God inakuwa tu juu yako. And remember, he was a houseboy. Haijalishi situation ambayo uko ndani, haijalishi mazingira uko ndani, wakati ukiwa na Mungu, kibali cha Mungu kinakuwa juu yako. Amen. Ukiingia mahali ambapo kufanikiwa kunafanikiwa automatically. Haleluya. Sijakupa ushuhuda, nikiwa pale nikatoka nikaalikwa na Chetita kwake, nilikuwa nimechoka. Tukakaa mpaka saa 6, mimi nikalala. Nyumba yake nikiingia nilishukuru tu. Fika usiku nilikuwa nimechoka, mimi hata nimeshukuru tu, sikuomba hiyo nyumba. Lakini tukiamka asubuhi akawa ananiambia, "Pastor, ile peace nimepata kwa hii nyumba si peace sijawahi kupata." Hallelujah. When you carry the supernatural favor of God, wherever you will go, watu wata experience the power of God. Kama hakuna amani, watu watapata amani. Kama hakuna kufaulu, watu watapata kufaulu. Kuna vitu wataona kwa macho yao wenyewe. Watu wanatembea na Mungu. Haleluya. Wagonjwa wakija kwako watasikia wamepona. Na hii ndio kibali Mungu anataka tutembee ndani. Joseph was just a young boy. Praise God. Kuna watu hapa hawatambulikani hata katika nchi ngeni.
Huyu kijana hakujitambulisha. Remember, he was a slave boy. Hallelujah. But because the power of God was upon him, the favor of God was working upon Joseph. Bwana Yesu asifiwe sana. Even mwajiri wake aliona. And you see, Yesu akikutana na huyu mwanamke malaya, Yesu anampa maji ya uzima. Kumbuka anasema nitakupa maji ya uzima na hutaona kiu tena. Akitoka pale alienda kama malaya katika kisima. Akitoka kwenye kisima anaenda kama mtu aliyeokoka. Biblia inasema anaingia Israeli, anaanza kupreach the gospel. Hao watu hata wanamwambia, hata kama unatuambia tumeona na macho. Amen. Tumeona vitu ambavyo tulikuwa tuone. Wapendwa, mpaka to become a time like when we walk around, when we visit our friend, watu waanze kusema tumeona na macho kabla hata wewe hujasema. Haleluya. Na wakasema tumeona kwanza na pia tumesikia the words you are speaking, maneno unayotoa si kama ya huyo malaya. Hii imebadilika, hii imekolea munyu, hii inatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitembea na vitu visivyokuwa vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea na Mungu, kutana na Mungu. Haleluya. You don't speak. Vitu vyetu wakati mwingine havifanikiwi maana hatuna Mungu. Yule Mungu tunasema tunamjua, hatujamjua vizuri. Haleluya. Nilisikia Nairobi, mjini Nairobi, huwezi kusema umekaa kanisani miaka 10 na uoni Yesu, wewe hujajua Mungu vizuri. Amen. Not this God we are serving. Praise God. Hallelujah. You have to know him more. And you will know God if you read the word of God. Haki zetu zote zimewekwa hapa Wakristo. But wakati mwingi sisi tuna fight kwa akili zetu na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Hiyo 39:21, same same verse.
21, Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Aha, haleluya.
Amen.
Wewe unasema nimetembea kwa kibali mwaka jana kikaisha. Hiki cha Yusufu hakikuisha. Kimeoperate kwa nyumba ya Potifa. Amen. Now he's in the prison. The favor of God inawaka hata katika prison. Inaofanya kazi hata katika hali ngumu. Inafanya kazi katika mazingira magumu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Prison is not a nice place. Magereza si mahali watu wanavaa mavazi mazuri. Gereza si mahali watu wanakula vizuri. Gereza si mahali watu wana uhuru. Gereza si mahali unaweza kuenjoy. Lakini because this supernatural favor ilikuwa pamoja naye, akaingia naye gerezani. Tena huyo mtu, huyu Potifa alipomuona akampa uongozi. Huyu mtu wa gerezani hawajuani na Potifa. Tena yeye akifika, huyu akamtazama akampa uongozi. Wapendwa, tukitembea na hizi vitu hata utasumbukana kazini. Utakuwa ukiingia tu ofisini unaambia wewe ofisi yako ndio hii. Utaji explain. Hallelujah. Amen. Hello. Mimi sikuuliza mtu ndege. Hata kuniuliza naenda vipi, vinakuja vyenyewe. Pigia Yesu makofi. When you walk in this favor. Hallelujah. Kitembea kwa hii kibali. Mungu pia akampendelea, akamfanikisha. How can you imagine katika mawazo ya kawaida mtu anafanikiwaje katika gereza? Hiyo ndio swali la kwanza. Amen. Siku moja nilihubiri about prison. You don't dress on good clothes, you don't eat well, you don't have access to your destiny. Nilihubiri wakati mmoja. God anafanikishaje huyu mtu katika gereza? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka akiwa ndani ya gereza, mkubwa wa gereza anasema huyu naongoze gereza. Amen. Wewe unapewa tu merry go round, miezi mitatu umetupiliwa mbali. Haleluya. Maana haitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoka hapo naenda kwenu, nashukuru Mungu. Nilikuwa naulizwa kitu, kishauliza mimi ndio nilikuwa naulizwa, nashukuru. Mzee wangu nikimwambia tuende kesho, ukimuuliza hakuna. That inatokana na Mungu. Hivi favor imetembea. Haleluya. Amen. Kama ni kibali cha miujiza kinatembea tu. Hallelujah. You see, the Spirit of God is limitless. When it is upon you, Bwana Yesu asifiwe sana. It works like the keys of David. Tulifundisha kuhusu ufunguo wa David. Wa Daudi, ukifungua unafungua zaidi.
So when the Spirit of God iko ndani mwako, inafanya mambo ya kiroho yanaendelea. Haleluya. So Bwana hawezi kupa ati nina amani siku ya leo. Nashukuru wiki hii nimekuwa na amani. Hii wiki iliyopita nimekosa amani. Na nini sasa? Haleluya. Maana as we look, Wakristo wakati mwingine ni vile tunakuanga tu mbali na Mungu. The first thing you can remember when you got saved, kitu cha kwanza kilikuingia, it was peace of mind na amani ya roho. Inaendanga wapi? Salamia mtu mwambie inaendanga wapi? Eh? Kwana haifai kutoka. Why? Biblia inasema Yesu tumebeba is a prince of peace. Whether in the prison I have peace. Whether in calamity I have peace. Sasa wewe uko injikani unasema wakanivunja moyo hata sitaki kuona mtu. Wewe ndio shida. Haleluya. Nikalala sijaongea wiki nzima. Then unafanya nini kwa Mungu? Ni Mungu gani umebeba? Wako unakosa amani. Wako unaingia kwa gari, utakufa tu, wakufa na wakufa tu, wakupona wakupona. Tuliambiwa hivyo. Shetani ashindwe. Haleluya. Hata sina amani kabisa. Amjui inapitia nini? Na Yusufu katika gereza anapitia viboko, lakini kibali kina work juu yake. People of God, we have to understand the word of God. If we don't understand the word of God, shetani atakuchezea. Amen. Ni masaa ukiamka mtu akukasirisha, mwambie Yesu, nimekubeba mfalme wa amani. Siwezi kosa amani. Give me peace. Within no second, malaika ametumana, moyo wako umekuwa restored. Yaani unakosa peace mpaka kwa madhabahu wiki nzima, mpaka inabidi uache. Maana umekosa peace na Monica Evans hutaki kuangalia uso, afadhali nitoke. Shetani ashindwe. Not this God we are serving. Hallelujah. I remember when I got saved, mimi nilipata amani nyingine ambayo haijaisha kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata nikitembea sijakasirika, nilikuwa naambia sasa nani amekosea, umekasirika. So Mungu aliponipa amani amen. Sikutaka nirudi pale. Pigie Yesu makofi mazuri. So even in the prison, Mungu anampa ile kitu kinaitwa divine presence. Divine presence ya Mungu iko naye. Divine presence ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The utukufu wa Mungu ulikuwa present hata katika gereza, hata katika mateso. But in the absence ya divine presence of God, ndio utapata watu wamefanya vituko. Hallelujah. And mark you, remember this boy was innocent. Hapo ukidanganyiwa kitu mtu atakufa hata atasalamia watu. Ako innocent tu, lakini uko pale gerezani amemngojea Bwana. Hallelujah. Na kibali cha Mungu kinaendelea na mtu. Amen. Salamia mtu mwambie kama uko kwa kanisa unakasirikanga usalamii watu, wewe unaenda kuzimu tu. Una kwa Mungu. Sijisumbue. Hallelujah. Amen. Enda kuzimu. Sasa tukudanganye nini? Mungu ni upendo. Hallelujah. Mungu ni wa msamaha. Wewe kama usamehe utafanya nini? Wewe maliza tu wakati hapo. Lakini Yesu akija kama usamehe. Straight wapi? Wewe. Hata kama unatoa fungu la kumi, hata kama umenunua viti kuzimu. Usiseme ati Mungu atanionea huruma nilinunua speaker. Hakuna cha hiyo. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hii tuangalie katika kitabu cha Psalm 63. Hii divine presence, huu utukufu ambao umekuwa kwa Joseph. Kwa Joseph katika gereza. Psalm 63 verse 1.
Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai.
Amen. Fadhili zako umefika verse 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nisiingie hapo. Number 2, Mungu anakupa kitu kinaitwa rest around about. Ukiwa na Mungu anakupa rest around about. In the book of Exodus, sitaki kurudia Daudi. Amen. Na wengine wameanguka, wameamkia WhatsApp group, wengine wameamkia TikTok, lakini Daudi anasema asubuhi na mapema nitarauka. Haleluya. Kuna utukufu unapatikana katika asubuhi na mapema. Amen. Ndio Biblia inasema be lifted up ye ancient gates, let the King of Kings come in. Ndege wa angani wanarauka mapema. Wewe Miwili, mitatu, mikumi. Exodus umepata 33 33 13 to 14. Round about, rest round about.
Kutoka 33:13 Biblia inasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Nami nitakupa raha. Kizungu kinaitwa rest. Salamia mtu mwambie una raha. Wakati mwingine wakujua una hii rest about ni raha una. Si ya Waswahili anasema raha anajipa mwenyewe. Huyu ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. I will go with you and you shall find rest. In that difficulty una find rest. Katika hiyo vita unapata raha. Amen. Katika mahangaiko Bwana anakupa raha. Katika hiyo bahari anakupa raha. Kuna watu hawaja find rest. Wamejaa stress. Amen. Mpaka sasa hata unapata watoto wadogo, hata sinisumbue na stress za masomo mpaka unashangaa nchi inaenda wapi. Amen. Lakini ukiwa na Yesu anakupa raha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia katika hii nchi nitakuwa pamoja nawe. Katika hii hali yote mnapitia wana wa Israeli, katika hapa mmefika, nitakuwa pamoja nanyi. Nitawapa uso wangu uende na nyinyi, na uso wangu ukija kwenda na nyinyi utapata raha. Haleluya. Watu ambao presence ya Mungu iko juu yao wana raha katika nyumba zao, wana raha katika mioyo yao, wana raha katika hali nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yao imejaa raha. Unajua kuna watu wananga raha. Salamia mtu mke ukiwa mwambie una raha wewe. Una rest. Amen. Mwingine anaambia pastor, unajua ikifika saa 8 hata silali. Nini mbaya? Masaa matatu nimekaa, find rest. Amen. Kazi inasumbua, pata raha. Amen. Na resting nilisema siku moja inasaidia. Amen. Wewe unaangalia tu maovu ya huyo mke. Unaangalia tu vile alikukosea. Unaangalia vile watu hawakupendi. Unaangalia vile watoto wako wanakosa school fees. Mungu anakuambia pokea rest round about. Hallelujah. When you get rest, you give God chance to work on your problem. By the way, Mungu hawezi kuja kwako kama bado umebeba watoto wako. Mungu anasaidiwa kazi. Mungu hawezi kuja kubadilisha mume wako kama bado umembeba. Mungu hasaidiwi kazi. You have just to leave her in the hands of God. Amen. God cannot change that man kama wewe bado unambadilisha. Wewe badilisha uone kama utabadilisha mtu wa meno 32. But if you find rest katika hivyo vita, God ataingilia katikati. Amen. The presence of God will come. Hallelujah. Pokea kutulia. Amen. Hallelujah. Wengine Mungu ata provide school fees, maana ukilala ni school fees. Ipo watu wanaonaje mtoto wangu? Wenzako wanasema, Mungu anasema endelea kuona mpaka wakati utapata raha, ndio niachilie. Amen. Rest round about. Kila mahali Mungu amekupa raha. Amen. Raha imekuzunguka kwa watoto wako. Raha imekuzunguka kwa huduma yako. Raha imekuzunguka kazini. Mpaka watu wanasema na huyu mtu, ushaikuwa mahali watu wanateseka na wakasema na wewe Mama Diana, huu unaonanga hii tunaona kweli. Amen. Na wewe ukawaambia ni Mungu. Amen. Ama hujauliza maswali kama hiyo. Amen. Haleluya. Ni mabaya tu, soka haiendi vizuri. Na ile siku ulienda Mama Kondoo kauza 5,000, hata hukusema, hata Thanksgiving hatukuona. You see, tumekuwa tu tunamtukuza shetani kwa mambo mabaya. But the good thing we don't speak about it. Amen. Hallelujah. Hata Evans amepata kazi, badala aongee mambo mazuri, vile watu wamenidharau, ameenda ya shetani. Asemi asante kwa kazi, vile nilichekwa. Toka hapo leo, tunataka tugeuze. Amen. Wacha ile watu walikucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mtu toa maneno ya shetani. Sema nimepata kazi, nimepitia lakini nimepata kazi. Lakini wakanicheka, wakanidharau, wameanza shetani hiyo. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Round about, he will give us rest. Kuna watu Mungu amewapa rest mpaka huwezi kujua wanapitia vita. Amen.
Wewe ndio unaanzanga huko kwangu, huko kwangu. Watu wanakwao, lakini Yesu amewapa rest. God himself is an example ya kutulia. Biblia inasema nyakati zile za uovu nilijifanya kuwa sioni. Wanadamu walikuwa wamemchukiza Mungu, wamefanya maovu, but God overlooked. That is one sign of getting rest. Huoni vita unapitia ndani, huoni maneno ya wanadamu, huoni tabu hizo, huoni dhiki, huoni rent. Wewe unaona rent usiku na mchana italipa nini? Find rest. God atalipa. Hallelujah. Amen. Praise God. Siku moja nilikufundisha ukitaka Mungu atawale. Mimi watoto wangu wakifunga naambianga wewe Mungu uliyetenda first term pia tenda hii. Na wewe utawahi nikiumwa na kichwa. Sina nadaiwa na sina kichwa. Amen. Sifikiri. Naweza kufika hata 2 days to opening the school because nime find rest. Napata Mungu anatumana. Hallelujah. Find rest round about. Amen. Ngine mnahangaika na kuhangaika. Amen. Hallelujah. Hata kula ni shida, na kwa Mungu huhangaiki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuhangaika na vibaraka kukose kula. Tukikwambia tunafunga. Tunafunga siku 3 tuombee kanisa, ufungi. Lakini vibarua. Wewe shetani amekubeba. Haleluya. Kazini unaweza kushinda siku nzima utakula. Tukwambia leo tunafungia kanisa. Mtumishi, unajua mimi ikifika saa 6 tumbo ulcer zinakuja. Lakini kazini haziji. Ukitaka kujua ni pepo. Haleluya. Praise God. Kazini unaweza kufanya kazi mpaka ukajisutukia ni 6. Lakini saumu ya Mungu ya siku moja upati mtu. Muuliza mtu, wewe uko normal kweli? Ama kiroho kimepindana. Bwana Yesu asifiwe sana. So I will give you rest all about. Uso wangu utaenda na wewe. Na uso Mungu ukienda na wewe umefaulu. Uso Mungu ukienda na wewe utafika mbali. Na Musa akasema hatutoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutoki mahali hapa. My presence will go with you and you shall find rest. When the presence of God is going with you, all the time you find rest in your life. You find rest in your business. You find rest in your family. You find rest in church. Kuna watu hata kwa kanisa hawana rest. Amen. Na ni uwepo gani wewe unaenda nao? Kwa mapepo ya kimila ndio itakuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Salamia mtu mwambie find rest in Jesus name. Hallelujah. Rest. Mbio tu, hazina mbio zinaenda, hatukuoni kuendelea, hatukuoni kuinuka kwa kazi ya Mungu, mbio tu kuna huku na huku. Mwaka ulipoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Pata pumziko. Hallelujah. The presence of God. Hallelujah. So watu wanadwell katika Mungu, they are led to the Spirit of God. Then the Spirit of God, kuna vitu ukiwa tu umenyenyekea mbele ya Roho Bwana vitaanza kutoka. Amen. Kama havitoki wenyewe tuna vichwa vigumu na vichwa vibovu. Hallelujah. Shetani ashindwe. So kuna hii kitu kingine unapata kinaitwa divine presence, secure rest. Divine presence, secure rest. Divine presence inaitwa utukufu wa Mungu, si ndio? Divine ni utukufu. Ndio angalia ni utukufu wa Mungu ambao unaleta pumziko. Tuangalie katika Second Chronicle. Chronicle. Second Chronicle ni mambo ya Nyakati. Chapter 15, 12 to 15.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15:12. Biblia inasema wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So people are coming to church. Ngoja hapo taenda. Watu wanakuja kwa kanisa. Watu wameokoka. But kuna kutafuta Mungu na moyo wako wote. Hallelujah. Amen. Seeking God with your whole, whole heart. Hapo ndio kumekuwa shida. Watu wengine kuona Mungu hawaoni. Wengine wamekuja kuseek Mungu awape maisha mazuri. Wengine wamekuja kuseek Mungu ndoa yao iwe na amani. Wengine wamekuja kuseek Mungu afungue makampuni. Hallelujah. But they don't seek God with their whole heart. Na akawaambia hawa ambao hawakutafuti kwa moyo wako wote, Mungu wa Israeli Watafanya nini? Watauawa. Watu wameuawa kikazi, watu wameuawa kimaombi, watu wameuawa kimaisha, wameuawa hata kwa biashara yao. Kwa nini? They don't seek God with their own heart. Amen. Kutafuta Mungu na moyo wako wote. Haleluya. Lakini tunatafuta Mungu na roho ya kutaka vitu. And that's why Evans akikaa hapa miaka 2 haoni Mungu, hapa kuna Mungu. Naenda wapi? Machaoni. Hallelujah. And those people who are seeking God with whole heart, no matter vitu havijafikia, they will have rest. They will wait upon God. Maana the Bible anasema wale wamngojea Mungu watavikwa nguvu mpya, wataruka kama tai. Amen. So there are some season in our life we have to wait upon God. Hallelujah. There comes some season. In your business, you have to wait upon God. In your ministry, you wait upon God. Now, by waiting upon God, you should seek God na moyo wako wote. Lakini ulimwengu wa sasa imegeuka, watu wanatafuta pesa na mioyo yao yote. And that's why they can sacrifice, they can end even evil money. That's why mtu anaona kutoa mama sadaka apate pesa si kitu. Mioyo yao yote. Ile mioyo ingekuwa transfer, moyo wa kuwa mamako aliyekuzaa, ukitransfer kwa Mungu kumtafuta, unafikiri utafika wapi? Mbali sana. Moyo ya kukill your black sister in order to get wealth. Ukitafuta Mungu na wewe moyo wako wote, mambo itabadilika kwa maisha yako. So wakati mwingine tutafuti Mungu na moyo wako wote. Wakati mwingine unaweka Mungu unamwambia hapa pumzika. Naweza kusaidia shetani huko kazi tuongee, tukimaliza nitakuja kubeba. But those people who seek God with their own whole heart, Bwana Yesu asifiwe sana. Their mind iko katika Mungu. Kila kitu chao kiko katika ufalme. Amen. You will seek the kingdom of God na Mungu atakupa vyote. Hallelujah. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. 15 inasemaje? So divine presence secure rest kama unatafuta Mungu na moyo wako wote. Amen. Hallelujah. Unajua kuna mtu anaweza kuja hapa Jumapili na atoka hata hajacheka kabisa. Hapa. Maana raha iko katika moyo. Amen. Maana Yesu rest hakuna. Hallelujah. Ama wengine wanacheka huku na kule nyumbani kuna mipaka. Wale wamama bado mnakoma kwa nyumba zenu, mnafanya tulikuwa tunaita tukiwa skuli kitu kinaitwa tautology. Amen. Nyumba yangu naishi ni nyamaza. Esho. Hallelujah. Praise God. Na miaka Biblia inasema tumepewa miaka 50 kama ni bonus. Amen. Hakuna kitu niliapa katika ulimwengu hakitawahi kunikosesha amani kimaisha. Why? Because I have rest in God. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Salamia yule mwenye huwa anakasirika. Hata siku nzima nakasirika, huyu bibi yangu hataona simu yangu. Siuende naye. Wakutaona simu ni wakutaona simu tu, wakuona simu ni kuona simu. Sasa wale mnakufanga na simu msipoziona mnakasirika. Siziende huko simu niwe na Yesu. Amen. I better read the word of God. I better. Bwana Yesu, mimi simu ya mtu hainitishi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingi tunafanya hapa kazi. Basi unajua hata akiwa kwa kazi, wewe unapata wapi time usome neno? Pata maarifa. Amen. Na anaongea na kulia. Mama mwingine alikuja akaniambia, sasa bwanangu yuko katika madhabahu na ndio huyo anatupimia maji. Nikamwambia unasikia wewe umekaa na kupimia maji. Huyu pale kwa madhabahu anapona hata kama anapima. Amen. Hallelujah. Why? Amen. Na sijasema mwende mpimie wa mama maji. Nikamwambia wewe ndio unapotea maana hauji kanisani, unakasirika kumuona akiwa hapa madhabahu. Kwani kazi ni yako ama ni ya Mungu? Na kweli haji kanisani. Basi unajua siji kanisani manake huyu unajua ana shiti yake, mimi nina yangu. Alafu hauji kanisani kwa sababu ana shiti yake. Laiti ungekuta akisimama hapa injili itapita itamchoma na wewe umsaidie hapo maombi mfunguliwe. Lakini uko nyumbani. Haleluya. Uko nyumbani. Na huyu mama haji kanisani kabisa. Na bwanako tunga nguo yake smart kabisa akija mtu wako. Amen. Haleluya. Kamwimbia Bwana. So huwezi kulimit. Amen.
Hata huyu Abigaili alikuwa ameolewa na mume mpumbavu. Lakini Daudi alipotaka vitu mume mpumbavu akakataa. Hakusikiza, hakutulia tu hapo mume wangu amekataa. Alikimbia akatandika mbuzi. Akasema sitaki kizazi changu kiangamie. Amen. Jambo la kwanza akasema msamehe mume wangu ni mpumbavu kama vile jina lake lilivyo. Namba 2 alikataa nisilete vitu nimeleta, ghadhabu yake isiwake kwa familia yangu. Na pia muokoe huyu ni mpumbavu, hata kama ni mpumbavu wakati mwingine ni mzuri. Ni vibaya lakini wakati mwingine usiniue. Amen. Mwanamke mwenye hekima. Haleluya. Na hakutangaza kwa watu. Biblia inasema aliambia Daudi, wewe kitambo ufike kwa Daudi kijiji kimejua. Mama mandazi amejua, toka mahali pale kwa jina la Yesu Kristo. Alienda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu katika maisha yake. Ndiye akasema udhaifu wa Bwana. Wewe unaambia mwanamke hata hajaolewa, Bwana alimwacha. Amen. Ndio rafiki yako, mama mzee wa movie. Watoto wake wote wamezaliwa kwa nyumba, ndio unapeleka hapo bwana. Kwani wewe ni mjinga? Hallelujah. Are you normal? Mwambie are you normal? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hutaki pesa yako isigawanywe na hao wasichana, tafuta Mungu vizuri. Nafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiwapo usichukue bwana wa mtu. Usiseme amen, sijakutuma. Useme pastor amesema. Hallelujah. Praise God. 15 inasemaje? Same same verse. Tumalizie hapo. We want to pray.
15. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye akawastarehesha pande zote.
Hebu rudia vizuri hiyo verse.
Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani
Ya kwamba ile kiapo ya kwamba yule atakayetafuta Mungu kwa moyo wake wote atafanya nini? Atamuona. Praise God. Tusisahau hapo. Alafu
wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Wale watu waliapa mioyo yetu yote tutamtafuta Bwana. Tutampa Mungu mioyo yetu yote. Amen. Yaani huu moyo hautasalia kazambi. Huu moyo hautasalia vitu. Na Biblia inasema walipo hapa hivyo wakamtafuta Mungu na Bwana akawastarehesha. Niko natafuta ile neno, nipigie makofi. Kuwastarehesha. Amen. Wacha hizo starehe za happy birthday. Starehe ya Mungu imepita birthday. Anakustarehesha pande zote, magharibi, kusini, kaskazini. Bwana amekustarehesha. Kazini amekustarehesha, nyumbani amekustarehesha, kwa biashara amekustarehesha, kwa watoto wako amekustarehesha, kwa huduma amekustarehesha, ndani ya gari amekustarehesha, unasafiri Bwana amekustarehesha pande zote. Hallelujah. This is powerful. Amen. This is what we call divine presence, secure rest. Bwana Yesu asifiwe sana. Divine presence of God inakustarehesha pande zote. Amen. Ushawahi kuona kuingia ofisi nzuri kama ile nimeingia Apostle Ng'ang'o, kiti iko kwa hiyo ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaiona boss vile huwa ana swing, anastarehesha pande zote. Hiyo ni starehe ya dunia. Ya Mungu iko tofauti na hiyo. Ya kwamba God, we will seek you with our whole heart. Tutakutafuta kwa moyo wetu wote na tutakupata. Na tukikupata kazi zetu tutastarehe. Tukipata maisha yetu yatakuwa na starehe yako. Hallelujah. So sometimes Mungu atustahirishi, atupate hiyo stara ya Mungu katika maisha yetu, maana tutafuti Mungu na mioyo yetu yote. Unamtafuta tu wakati wa ziki. Unamtafuta tu wakati umebarikiwa. Unamtafuta tu wakati unaambiwa umesema unaenda kuendesha gari. Ukishapata gari unamwacha. Amen. Tafuta Mungu na moyo wako wote na atakustarehesha. Hallelujah. Forget about starehe tunazipata. Bwana Yesu asifiwe. The divine presence of God is going to be with us. It will work on our behalf. Bwana Yesu asifiwe sana. Itatufunika kazini. Maisha yetu itakuwa ya starehe. Amen. Me, I cannot remember when last nimekasirika nikakaa I cannot remember. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata washirika wakiletaleta hapa wanasikiangi inaingia inatoka. Siwezi kulikumbuka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Muulize Mungu ulikumbuka, muulize mtu hapo umekumbuka ni nini umekasirika wewe? Wengine hata ni jana. Wengine hata walianza asubuhi wakitoka. Wengine hata wako panda gari moja. Hallelujah. Hakuna starehe. Amen. Do you remember? And kuna reason Mungu akikustarehesha you can pray. You can continue seeking the face of God. Bwana akikustarehesha. When I speak about kustarehesha, watu washasukuma pesa zijae mfukoni. Money is not everything. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. You gonna have money and you don't have peace. You gonna have money na una magonjwa tupu. You gonna have money na watoto wako wanatembea kiatu kimeraruka. Hallelujah. Lakini starehe ya Mungu imefunika uovu wote, imekupa amani katika moyo, akili imetulia. Amen. Hauoni mawimbi, hauoni dhiki, ile shida unaona ukuu wa Bwana, na baada ya kuona ukuu wa Bwana, Bwana anaingilia katikati, anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. We need the presence of God to go with us. Hii safari ya wokovu huwezi kufaulu bila Mungu kwenda nayo, bila kwenda na uso wa Bwana. Amen. Some of us we just go kwa akili zetu. Wengine tunaenda tu hapa, ukienda hapo ukiweka kazi, wewe customer ni wengi, but uso wa Mungu unaenda na wewe. Amen. Hallelujah. Unajua we have to come to a point tumeokoka mpaka hatua yote tukitaka kwenda ni Kongeni, tunamuuliza Mungu, umetupa kibali twende. Mungu akisema ni Kongeni, wengine Mungu anasema ni Bamburi Mtamboni, na wewe unaenda Kongeni. Sasa president haendi na wewe. So when you are umetafuta Mungu na moyo wako wote, inakuwa ni Mungu anaongoza hatua zako. Inakuwa ni Mungu anakuelekeza. Amen. The Spirit of God inakuguide in everything you do. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit of God inakuambia hapo usikanyage, the right time has not come. Hallelujah. Praise God. The presence of God. Uwepo Mungu. Ukiwa na Mungu, uwepo Mungu wa juu yako. Hallelujah. Uwepo Mungu ni nguvu za Mungu. Uwepo Mungu ni miujiza ya Mungu. Uwepo Mungu ni utukufu wa Mungu. The glory of God. Hallelujah. Amen. Utukufu wa Mungu. Salamia mtu muulize una utukufu wa Mungu juu yako.